Kimondo cha Mbozi ambacho kimegundulika mwaka 1930 katika eneo hili la mkoa wa Mbeya. Ilikuwa kipindi hicho iligundulika mwaka 1930. Na katika kugundulika kulikuwa na wenyeji waishio huku kabla nchi yetu haijapata uhuru. Tulikuwa tunaongozwa na wale wa colonialism. Kwa hiyo kulikuwa na makabila ambao walikuwa wanaishi huku kama Wanyiha, Wanyakyusa, Wandari. Katika mmoja ya Muafrika wa kwanza kugundua kimondo hichi alikuwa anaitwa Mzee Alele. Mzee nani? Mzee Alele, Mnyiha Alele.
Alele. Okay.
Alikuwa ni mmoja wa wahunzi ambao walikuwa wanatembea katika eneo hili kufanya kama kazi yake moja kuokota vichuma na kutengeneza vitu vile ambavyo kwa visu, shoka na mapanga.
Kama visu na nini.
Katika kupita eneo hili akakuta kuna kipisi kilikuwa kinaonekana katika eneo hili. Hili jiwe limefukiwa, ilikuwa imefukiwa na ardhi, maana ilikuwa imedondoka kwa yani vimondo vinapokuwa vinaishi katika sayari ya dunia, zinapokuwa katika mizunguko zina failed. Kwa zinapokuwa zina failed zinasababisha kuanguka. Na kihistoria vimondo hazina historia kuanguka katika nchi kavu, huwa zinaanguka kwenye maji na bahari. Sasa hii ni moja ya kivutio ambacho tumeweza kuwa ni cha tofauti katika vimondo vyote kuanguka katika sehemu nchi kavu, ambacho ilianguka mwaka 1930 na ikaweza kuwa eneo hili ilikuwa ni msitu mkubwa inavyosadikika. Kwa hiyo baadaye ilivyokuwa msitu mkubwa, zinavyokuwa vinaanguka huwa zinasababisha sehemu kuungua na kudidimia. Kwa hiyo inasadikika kipindi hicho kama kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaishi eneo hili, inawezekana viumbe hai na vizifu hai zilipotea. Kwa hiyo katika mwaka huu mzee huu akaja mwaka 1931 akazunguka akakuta kilikuwa kinaonekana kipisi hichi kidogo. Ule mzee alikuwa ni muhunzi, ndio maana ukiona ina good shape kama ya shoka. Ule mzee akakikata kipisi kidogo hichi akaenda kutengenezea shoka. Baadaye akaona isiwe ni kitu cha tofauti nimekiona nikiseme katika jumuiya au watu ambao walikuwa waishi eneo hili. Akaona rafiki yake moja alikuwa anajiita ni William Nott, msaidizi wake pale, alikuwa anatokea Ujerumani. Kipindi hicho sasa akamwambia yule mzungu kwamba kuna kitu nimekiona cha tofauti, twende tukakione ni kitu gani. Kipindi hicho mzungu alipokuja akashauri eneo hili lifukiwe, aone kimondo hichi kimeenda chini kiasi gani. Alitegemea pengine imeenda mita chini huko, lakini tukifukue. Ndio mwaka 1963 wakakifukua eneo hili, wakakuta kimondo kimeishia hapa. Kwa hiyo sasa wakashauri kwamba ili tusipoteze nature ya kimondo tuijengee pale pale ilipoanguka, ili isije ikapoteza ile uhalisia au wasisogeze, ili wasidestroy ile nature ya sehemu. Kwa hiyo katika walikuwa wanajengea katika design tofauti. Mwaka 1963 ndio mzungu akaja akakijengea. Alikuwa anajengea kwamba anakata upande huu udongo, upande huu umeshika, udongo umeshika, kwa hiyo anaendelea kujengea ili asipoteze uhalisia. Wanasema kiutaalamu, kitu kikidondoka hapa ukikihamisha kupeleka sehemu nyingine, nature ile kitu umeshaharibu. Ili asikiharibu nature yake, ndo akakijengea kwa upande huu udongo umeshika, upande huu anajengea jengea kidogo kidogo. Mwaka huu 1963 akaja akawa amekata hapa hichi kipisi. Kipisi hichi kimekatwa na huyo mzungu alikuwa anaitwa William Nott, kwenda kujua hichi ni aina gani ya kimondo, kina madini gani, kina asilimia ngapi ya chuma. Ndio mwaka huo huo akarudi kutoka Ujerumani na vipimo kwamba chuma kimondo hiki kina asili ya madini kwa asilimia 90.45 ni ya chuma. Kwa hiyo hichi ni kimondo cha chuma, sio cha mawe. Kwa hiyo baada ya kurudi hizo nickel hizo copper, sulfur, phosphorus ni vitu ambavyo vina support isipate kutu wala isiharibike. Na katika kivutio moja hichi kimondo, kikiwa jua kikiwa kali sana inakuwa baridi, na ubaridi unavyokuwa usiku inakuwa ya moto. Kwa hiyo ndio maana wanasema ni kivutio ambacho ni cha tofauti. Tunasema ni kivutio kimoja, kwamba kivutio cha kwanza kinachofanya watu wakione hichi ni kimondo ni tofauti na vyuma vingine. Kama nilivyosema kwamba ikiwa moto kwa sasa hivi ni kidogo ni sio baridi, so yani inakuwa ni tofauti kwamba sasa hivi ni ya joto, lakini ukija ile jua limepiga inakuwa ni ya baridi. Katika mwaka huo huo nchi ilipopata Nani tulipotawaliwa sana wale wakoloni walitaka kutuibia kimondo hichi. Ndio maana unakiona kuna vipisi sehemu ambazo wamezitoboa, ilikuwa ni wakolonialism wale walitaka kutuibia. Kipindi hicho cha Tanganyika, baba wa taifa akashauri kwamba ili vimondo hivi ikae katika uhalisi wake na sehemu zake ihifadhiwe, ni kuweka katika chini ya machifu. Zamani walikuwa wanaamini kabisa vitu vya chifu au vitu ambavyo ukikabidhi kwa chifu sio rahisi kupotea wala kuibiwa. Ni tulikuwa hatuna uwezo wa kupata kitu ambacho kinabeba tani 12, ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi kwa sababu nchi tumepata maendeleo makubwa na kuna zaidi ya vitu zaidi ya tani hizo tunaweza tukabeba. Kwa hiyo kipindi hicho walitaka kukiiba, ndio maana walikitoboa inavyosikika. Kimondo hichi ni cha pili Afrika. Kwa hiyo ni cha pili Afrika, cha kwanza kiko Namibia, mji mmoja unaitwa Hoba, ambayo hivi cha chuma kama ambayo ina tani 60.
Cha kwanza hivi hivi cha chuma kama hivi.
Kwa hiyo ile kina tani 60.
Hiyo huko ina tani 60.
Hichi cha kwetu ni cha pili Afrika ambayo kina tani 12. Kwa hiyo Tanzania tunajiproud kuwa na kimondo kikubwa Afrika. Kimondo hicho wanadai ni cha 8 duniani. Viko vingi duniani. Kwa hiyo vya kwetu tumeingia katika 10 bora ya vimondo ambavyo ni vikubwa duniani. Kwa hiyo Tanzania tumeweza kuwa na kimondo ambacho kiko Mbozi, ni cha 8 duniani, cha pili Afrika. Hii eneo hili ilitoka kama ilivyo, maana hivi vitu vinavyoanguka kutoka juu huwa wanasema hichi kilipokuwa kinatoka kwa spidi kubwa sana na kinatoka kikiwa kimeungua, ndio maana unaona hakina a good shape, yani uelekeo upande huu ulikuwa unaungua, na vitu huwa vikiwa vinatoka juu yani zinapungua. Kwa hiyo inaonekana ilikuwa kubwa mpaka kufika chini kiasi hichi, ina maana ilikuwa ni kubwa kutoka juu. Wanadai kwa sekunde moja inatembea kilomita 75. Sasa ina maana ilikuwa inatoka kwa kasi kubwa sana kule juu, kiasi kwamba hii ilikuwa inasadiki, kulikuwa na msitu mkubwa, kulikuwa na mlima. Kwa hiyo ulididimia na kupoteza ule uhalisia wa msitu kuungua na watu kuungua katika eneo hili. Kimondo hichi kimetoka mbinguni ikiwa na dude kama hili, kama kikombe hivi. Sasa kipindi hicho walipokabidhiwa kwa machifu na Mwalimu Julius Nyerere, machifu wakawa wanaamini kabisa hivi vitu vinatoka juu, twendeni tukaviabudu. Na watu walikuwa wanakuja kufanya matambiko maeneo ya hapa, wakiamini maji haya ukinaie inatoa mikosi, inatoa balaa, inasafisha nyota. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja eneo hili kufanya matambiko katika eneo hili, wakiamini maji ambayo yametoka mbinguni na yameingia hapa, na wakiomba na kusali na kuomba wanavyotaka huwa wanafanikiwa. Saba ya kuweza kuweka chini ya mambo kale ili isipotee kwa ajili ya vizazi ya sasa hivi na za baadaye. Hivyo sasa baada ya kutunga sheria ikawa katika idara ya mambo kale, baadaye ikawa zimehifadhiwa miaka hizo mpaka kufikia mwaka 2019. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakatunga sheria ya kuweza kuwapa kipaumbele hizi vitu vya kale isipotee. Namna kuinusuru ni kuweza kuitafuta zile mashirika makubwa yenye uwezo wa kuziendesha na kuzitangaza, tuigawe, tuwape ili waweze kuitangaza isije zikapotea. Ndio wakaamua wakaweka chini ya Maliasili na Utalii, na sisi Mamlaka Hifadhi ya Ngorongoro tukaweza kubahatika kupewa kimondo hichi cha Mbozi, tuiendeleze, tuitangaze, tuiboreshe mwaka wa fedha 2019 2020. Hivyo tukakabidhiwa ikawa chini ya Mamlaka Hifadhi ya Ngorongoro, na mpaka sasa tunaendelea kuwa ni moja ya kivutio ambacho tunaitangaza kwa kutumia Ngorongoro Conservation Area Crater. Na kwa sasa tangu tuichukue, wageni wengi wanakuja kwa sababu sisi tuna maagent katika nchi za Ulaya zote. Kwa hiyo tunapokuwa inatangazwa Ngorongoro kwa ajili ya all big five wanyama, wanatangaza hizi kama branches za kwetu ili tuweze kupata wageni wengi kuja kuangalia kimondo hichi. Hivyo mpaka sasa tuweze kupata kukabidhiwa kimondo hichi, tumeweza kuwa na wageni tofauti na miaka zilizopita. Wageni wengi wanakuja na wanafurahia kweli kuja kukiona kimondo hichi cha Mbozi, na kiko Tanzania ambacho kuna sehemu zingine huwezi ukazipata vimondo kubwa kama hizi. Wengi wageni wakija wanauliza kwamba sisi kule kwetu tunakuta vipisi vidogo zinamilikiwa na watu binafsi, yani kuziona ni ngumu. Kwa sasa tumeweza kupata fursa ya kwamba tunaitangaza kimondo hichi kwa ajili ya kuingiza katika pato moja la Tanzania ambayo ni moja ya utalii, na mpaka sasa hivi tuna wageni wengi ambao wanakuja huku. Kwa hiyo katika historia ya kimondo niishie hapo.
Ni moja tu ya kivutio kikubwa ambacho kinapatikana katika eneo hili. Karibuni sana.
Honorable Ambassador, this is as you've been told with the guard here, it is Mbozi meteorite. It was discovered in 1930 by the blacksmith, but the year it fell down to the earth is not known.
Yeah.
Nobody knows.
Oh, nobody knows, yeah.
It's not known, yes.
Oh, yeah.
But then before,
Okay.
it wasn't, it was not taken care with the official, I mean, officially as a treasure. It was owned by, it has been kept through what we say, chiefdom. Chiefdom leadership was then taking care for this meteorite.
Mm.
Then it came 1963, late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, the first president of Tanzania, decided now should be taken as a treasure, and it was under Ministry of Tourism, but the, what department is that?
Cultural Heritage
Cultural Heritage Department. Under Cultural Heritage Department. Then since then, up to 2019, it's then when Ngorongoro came to take over for more promotion.
Oh,
But then stories and the stages of discovery, whether what was the constituent of this meteorite, it was taken measure in 1963 by the Society Hill North.
yeah. Not, yeah.
Yes, so it's when they knew it is 95.45% iron and then nickel and other materials.
Yeah, 99%, yeah. Iron, yeah.
And of course, being said, the other materials are taking care for it to not to rust. Yeah, that's it for short.
Yeah, but also he added that in Africa there are only two.
Only two.
Yeah, one in Namibia, which is about 60 tons, and this is weighs 12 tons.
12 tons.
So in Africa, there are two, in Namibia and here in Tanzania. But in the world, they are 8. So Tanzania also goes in the history of having the meteorite among other countries in the world. Yeah, so it was discovered by the man called
Mzee Alele.
Alele, but then under the assistance of his friend who is a German. That's why they also said he made to come to cut here a piece of this, and then he turned.
Yeah.
So you expected it to rust, but because of other material, then it is not rusting. And the other thing also he said, the magical is that when you come in the daytime, when even there is a sun, hot, but you touch it, it is cold, and in the night it is hot.
Yeah. Oh, okay. Mm-hmm.
Yeah, so maybe it's due to those other materials.
Okay.
And then now it's given to Ngorongoro Conservation. And since that, there are no many tourists coming, but now they are receiving many tourists here just to come to see this.
Okay. Yeah.
Yeah.
How about the magic?
The maji, he was saying that when it falls, it falls with the same hole here.
You, yeah. Yeah.
So this maji is the rain.
Yes.
But in the past years, people here believe that the water comes from God, and this also the thing came from God.
Yeah. Yes.
So if you take this water, you get some blessings in it. If you have any diseases, whatever.
Okay.
So that's what they believed. Yeah. But also he gave a history.
So I need to touch the water.
Yeah.
Yeah.
You never know.
That's very important.
You never know.
Yeah.
Yeah.
Well.
You know,
You get blessed and become president of Tanzania.
Yes. Of us.
Yes.
Okay.
yeah. Everything destroyed.
Saya videoin, Pak. Ya, saya videoin dulu, Pak.
Yeah.
Sebentar, Pak. Ya.
Mvua imeisha.
You know, let me tell you one thing.
Yeah.
Do not ignore these things, because it is true.
Yes. Yes.
These things came from God.
It's true. Yeah. Yes.
And the water comes from
From God.
Yes.
Yes. So it is simple.
Yes.
Kuna ukweli ndani yake, you never know.
Yes. Asante sana.